Funzeni wasichana wenu. Ai, ai, wanavaa nywele hazitakikani, wanaweka kucha hazitakikani, mnakuja kusumbua mtumishi wangu.
Kuanzia leo ninakiri kwamba Yesu ni Mwokozi. Fuata kuanzia katika maisha katika jina la Yesu Kristo.
Ai, ai, ilhali mnaambiwa, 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 mnaambiwa kwa ya madhabahu, mnaambiwa, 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 mnakuja kujarembesha kwa hekalu langu na ilani, mnaambiwa, mnaambiwa, mnataka mwambiwe mpaka siku gani?
Asante kuanzia leo mimi ni mtoto wako. Yesu zote Baba. Baba, jina lako kuanzia leo kujua ya kwamba wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Yesu Kristo, ninaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu kwa sababu Baba, leo hii anakiri kuokoka kwake, kuachana na dhambi, kuachana na anasa, kuachana na giza.
Ai, mnataka mwambiwe mpaka siku gani? Mnataka mfunzwe mpaka siku gani? Ai, ai, hizi nywele mnaweka kwa vichwa, hizi nywele sio zangu, sio zangu, ai, sio zangu, sio zangu, sio zangu, sio zangu, sio zangu, ni za kusema mnaziwekea vitu ambazo mfahamu zinatoka wapi na zinatoka wapi, zinafanya nini, zinafanywa nini?
Baba anakiri lako Yesu Yesu Bwana, maisha yake yote amekupa wewe Bwana Yesu, rekebisha, anza kumchunga Bwana maisha yako Yesu amekuchunga, mrekebishe amekiri mbele zako mama unayeandika Baba, jina majina yake kwenye kitabu cha uzima Yesu muondoe katika kitabu mfalme, muondoe Yesu katika kitabu cha laana kwa maisha yake kuanzia sasa.
Nyinyi tu ni kuchukua, mnaweka mnaweka kwa vichwa vyenu. Kaeni watakatifu, kaeni watakatifu, kaeni watakatifu, kaeni watakatifu.
Baba, akajua ya kwamba Yesu ni wewe unayemuongoza, unayempigania, unayemwezesha.
Wacheni kujiwekea madoido, wacheni, wacheni, wacheni.
Yale yote Baba yanaondoka sasa, ya kale yote yanaondoka, ya giza yanaondoka, ya miungu yanaondoka, ya laana yanaondoka, ya mikosi yanaondoka, ya tamaa mbaya yanaondoka katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani.
Mnajiwekea madoido, mnajiwekea madoido. Wamama, wasichana, wacheni, wacheni.
Baba, simama naye kuanzia leo, mfalme ni mtoto wako Baba, mrekebishe sasa, mrekebishe Bwana.
Maana hizo nywele, hizo nywele mnaona tu ni nywele, lakini zina nguvu, zina nguvu zake, zina nguvu zake.
Baba, mfinyange Yesu akajua ya kwamba wewe ni Bwana, akatambue ufalme wako Bwana katika maishani mwake Yesu, akatambue ya kwamba Yesu unaweza mambo yote.
Msione tu ni nywele, bali zina nguvu zake. Jihadharini, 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 jihadharini.
Saidia mfalme, sikiza neno lako Baba, likajae moyoni mwake, kila tamaa ya kukujua Yesu ikajae moyoni mwake Baba.
Mumefunzwa, munarudiwa, inarudiwa kila masaa.
Kuanzia sasa akatambue ya kwamba Yesu wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Kucha mumeambiwa, rangi mumeambiwa, rangi mumeambiwa msipake, lakini wengine wao mnapaka.
Kila kilichokuwa ambalo ametenda kinyume, Baba kamsamehe na ukamrekebishe kuanzia sasa, maana umejua kuanzia sasa Baba ni mtoto wako, mrekebishe maishani mwake katika wokovu wako Baba.
Mnataka mwambiwa mpaka lini? Mpaka lini mtaambiwa?
Asante, maana Yesu unaweza, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Ai, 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 ai. Mnataka mwambiwe mpaka lini ndio mbadilike? Mnataka mwambiwe hizo nywele ni za dunia? Mnataka mwambiwe mpaka lini? Mimi nishachoka, nishachoka, nishachoka. Kama mtabadilika, mbadilike leo. Hizo nywele hazitakikani. Wengine wenu ni wainjilisti, lakini mnajibandikia, mnabandika hizo nywele, ili hali Roho wa Mungu anatumika ndani yenu. Mbona mnajaribu roho? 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 Wengine wenu ni wainjilisti, unakuta mumeweka nywele, mumeweka hizo nywele, ile hali mnataka mtumike. Badilikeni, badilikeni. Ninawalilia, ninawalilia. Mimi ni baba yenu, sitaki mpotee. Ninawalilia, badilikeni, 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 badilikeni. Yangu yamekwisha.
Hata mimi nawalilia. Wakina mama na wasichana, hata mimi nawalilia. Kwa hii generation ya saa hii sijui ni wangapi watafaulu kwenda. Kwa hii generation tuko nayo saa hii sijui ni wangapi watafaulu. Kusema ukweli, ndani ya wamama 1,000 kutapatikana mmoja, kama si mmoja wawili. Na sijui kama itakuwa ni wewe ama ni wewe. Amen. Amen.
Amen. Sasa jaza viti, jaza viti, nisione kiti mbele ikiwa empty. Jaza viti, nione viti empty nyuma. Ndio nikijua, nikipiga hesabu yangu najua fulani na fulani hakukuwa, fulani na fulani hakukuwa, fulani na fulani. Yes. Make sure kiti ya mbele imejaa, kiti ya mbele imejaa, kiti ya mbele. Nione viti nyuma, nyuma. Hii ni ya nani? Mwenye hii akae. Hata watoto wakalie viti, wapatie watoto, toa watoto kwa benchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimu jirani, muulize katikati ya yale machache yametajwa, unayafanya ama umeacha? Bwana Yesu asifiwe. Okay, sina ubaya, lakini leo nataka kutaja vitu vitakavyofanya wamama waende jehanamu, na unisikie vizuri, maana hata nikikupembeleza mimi, makao yangu sio hapa, makao yangu ni mbinguni. Hiki kitambulisho, hii kitambaa ni jana, kitambaa. Oh, Bwana akubariki. Ukipenda unaweza andika chini, naandika vitu ambavyo vitafanya wamama na wasichana waende jehanamu bila kupingwa. Mtu mmoja anisomee kitabu ya Yeremia 4:30. Yeremia 4:30. Oh, tumeanzia hapo. Kitabu Yeremia 4 mstari wa 30. Vitu vitakavyosababisha wamama na wasichana waende jehanamu bila kutarajia. Jamani, mwenye amepata Yeremia 4:30 angenisomea.
Nasema ya kwamba